Tuangazie mengine. Wakazi wa Tarbaj, kaunti ya Wajir, wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Mbunge wa Tarbaj Hussein Abdi Bare akitaja kuwa hilo litaongeza ushawishi wa kisiasa wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Hussein Abdi akitaja kuwa wakati wa uchaguzi ni kura ndizo zitakazothibitisha idadi ya watu wa eneo hilo, hivyo akawahimiza wananchi hasa vijana waliohitimu kuhakikisha wanapata vitambulisho vya kitaifa na kujisajili kwa wingi.
Kuhimiza watu wangu wote wachukue kipande, waweze kupata kura, waweze kuonyesha kuwa wao ni wengi. Kuna watu wengi ama viongozi kutoka sehemu zingine na watu wa kutoka sehemu zingine wanasema hapa watu hawako wengi. Tunataka kuwahakikishia ya kwamba watu hapa wameamua kwa kauli moja kwamba watachukua kitambulisho, watachukua kura na wataonyesha idadi yao wakati wa uchaguzi mwaka wa 2027.
Tusalie katika maeneo hayo. Uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 umeanza kushika kasi, viongozi na mrengo mbalimbali ama mirengo mbalimbali ikijipanga mapema. Jamii ya Fai, moja kati ya jamii zinazoishi katika kaunti ya Wajir, tayari imemuidhinisha rasmi Daktari Hassan Mohamed Fuje kuwa mgombea wa pekee wa ugavana wa kaunti hiyo, hatua inayolenga kuimarisha umoja wa jamii kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa hafla ya kutawazwa kwake, Hassan Mohamed amesema uidhinishaji huo ni heshima kubwa na wajibu mzito kwa jamii hiyo, na kuahidi kuwa ataunganisha wakazi wa Wajir na kushirikiana na jamii zote ili kuleta maendeleo jumuishi na uongozi unaowahudumia wananchi wote.
The elders and the ulama who participated in the process of selection. We were five candidates, and they chose me as the candidate from this community, and I want to thank them as well. And so we must make every effort as a community to get our people to get ID cards so that they can participate in this important national endeavor, so that the governments can feel our impact in terms of electability of every president of the presidency in this country. My community will make every effort very soon to make sure that they get their voter cards and they raise the bar in terms of being able to participate in the national elections effectively.